Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameutaka uongozi wa wilaya Temeke kuhakikisha unasimamia na kufuatilia kwa makini ujenzi wa vyumba vya madarasa 207 ili vikamilike ifikapo tarehe 30 mwezi huu kabla ya kufunguliwa kwa shule Januari 2023.
Kama tulivyokubaliana, kutokana na unyeti wake mpaka tarehe 30 Disemba madarasa yote haya yakamilike.
Bwana Makalla ametoa maelekezo hayo wakati wa ziara yake kukagua utekelezaji wa ujenzi wa madarasa kila wilaya za mkoa wa Dar es Salaam, ambapo katika wilaya ya Temeke kiasi cha shilingi bilioni 4 zimetolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ili kuondoa changamoto wanafunzi kukosa sehemu ya kusomea pindi shule zitakapofunguliwa.
Kazi yetu sisi sasa ni kusimamia kuona dhamira nzuri ya Mheshimiwa Rais inatimia, halafu na usimamizi wenyewe sasa ni wakusimamiana sasa. Rais anamwelekeza waziri wa TAMISEMI, Kairuki naye ananiangalia, mkuu wa mkoa unafanyaje, na mimi namtafuta aliye chini yangu, mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya naye lazima atafute mtu aliyeko chini yake.
Mkurugenzi wa manispaa Temeke Elihuruma Mabelya akitoa taarifa ya ujenzi wa madarasa hayo amesema kazi inaendelea ingawa amekumbana na changamoto kadhaa zilizosababisha baadhi ya maeneo ujenzi kuchelewa kuanza.
Mahitaji ya awali yanayohitajika ni 253 madarasa, yaliyopo ni 83 na upungufu ni 170. Haya ni madarasa ya awali. Mahitaji ya darasa la kwanza ni 581, yaliyopo 164 na upungufu ni 417. Mahitaji ya kidato cha kwanza ni 467, yaliyopo 264 na upungufu ni 203.
Lakini baada pia ya kufanya upembuzi tuliona kujenga magorofa yote kwa madarasa tuliyoletewa ingeweza kuchelewesha na kufanya watoto hapo Januari wapate changamoto ya kuanza na masomo. Kwa hiyo kwa uamuzi ambao tumeufanya recently pamoja na kuomba vibali TAMISEMI vya kuhamisha madarasa kutoka shule moja kwenda nyingine, tumebaki na shule mbili ambazo zitakuwa zinajenga majengo ya magorofa, lakini majengo mengine yote yanayobaki ni ya msambao.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman.